Kwa jina naitwa Taiba Hamid Amer, natokea Kikwajuni. Ningependa kuomba ombi langu kuhusu wafanya biashara. Panapo 2050 mtufikirie kiserikali na kitaifa kuhusu makodi. Kodi za aina mbili. Kodi ya kwanza, wanaotukodisha maduka wanatukomoa. Hatufanyi biashara tukapata faida na sisi tukawa juu. Tunajikuta bajeti yetu mzunguko wake uko hapo hapo na tunaendelea kuwa duni. Kwa sababu leo 500,000, next year 700,000. Mtu unalipa kodi 700,000, bado hujalipa ZRA, hujalipa makodi mengine. Faida gani unaipata kwa biashara yetu? Lakini pia maduka yetu haya mapya tunafunguliwa ya serikali, tumewekewa kodi kubwa sana sana sana. Kodi inapimwa kwa sentimita kiasi kwamba inafanywa hisabu 1,110,000. Hivi 1,110,000 mfanya biashara gani kwa biashara gani tunayoweza kuifanya tukapata na sisi faida ya kuwekeza? Kwa hiyo nilikuwa naomba. Na suala jingine la mwisho, kuna kodi mpya ambayo imewekwa serikalini sasa kuhusu mapango ya duka. Mimi nalipa kodi 400,000 kwa mwezi duka langu, lakini ninapokwenda kurenew leseni naambiwa kuna kodi ya pango sasa hivi kuanzia mwaka huu, na kodi hiyo inapigwa tathmini, kama ni 400,000 unalipa basi 250,000 ya pango, na pango hili wanatakiwa walipe waliokukodisha duka wenye nyumba, lakini ukirudi kwao wanakwambia sisi haituhusu, unataka kuendeleza biashara fanya, hutaki achia mlango, wenzio wanataka.
Asante.
Kwa hiyo unakuta ile pesa unaitoa wewe mfukoni. Kwa hiyo kwa kweli mtufikirie sana wakuu wetu, asanteni sana.
Asante.
ST Bongo, nyumbani kwanza.